Halo Amosi.
Halo Joni.
Kwema ndugu yangu?
Safi za kunikimbia?
Ah, sikukimbia Amosi, nilipigiwa simu na watu wanataka washone viatu hapa.
Okay, sawa, niambie mkuu.
Mimi nataka nikuwafahamishe jambo moja hapo. Unajua Amosi unalogwa.
He, nalogwa?
Maombi, maombi, maombi ni silaha kubwa. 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 Omba mama, omba, omba baba, omba, omba mama, omba, omba baba, omba, omba kaka, omba, omba dada, omba.
Mambo mrembo.
Unasemaje wewe? Nani mrembo?
Hii wewe si ni wa kike?
Unasemaje wewe? Nitakuzingua sasa hivi. Nani dem?
Okay, sawa dadangu.
Nimekwambiaje wewe? Nitakuzingua sasa hivi.
Wewe mrembo tu, usijifananishe na sisi.
Unasemaje wewe? Mbona nakimbia sasa kama wewe mwanaume kweli? Uzini.
Ah. Unaye kanipiga? Ah. Huyu nitamwendea kwa mganga jicho huyu. Sio kila siku napigwa mimi. Sema kalembo. Ngoja niondoke sasa kanirudia bure.
Mambo mamtu.
He, makubwa poa vipi?
Safi, naitwa Meris, unaitwa nani?
Naitwa Anita.
Unajua nimekuelewa mamtu.
He, wewe si mwanamke mwenzangu wewe. Uvivu tu wa kuolewa.
Ah, unaita Merisho sio? Sema nini? Takupata tu mamtu. Da. Sema kameumbika kaka.
Udugu wangu, nikwambie kitu.
Niambie.
Leo nimekutana na kituko hatari.
Kituko gani tena? Umeanza.
Nimekutana na mdada, yani sijamuelewa hata kidogo, tena nitongoza.
Unamaanisha anakutongoza au kaagizwa na mwanaume?
Kuagizwa? Sibora hata angekuwa ameagizwa, ila yeye mwenyewe sijamuelewa hata kidogo.
Makubwa, dunia hatari. Ukamjibu nini wewe?
Sasa nilivyokuwa navyo mimi, yeye mwenyewe anavyo. Nampeleka wapi?
Hatari. Mimi mwenzio mawazo yangu yote yapo kwa Amosi.
Wewe na huyo Amos natamani hata nimuone.
Usijali, ipo siku tutamuona.
Sawa ndugu wangu.
Pole dada. Unaitwa nani?
Asante. Naitwa Ana.
Hebu kunywa maji kidogo hapa. Unaelekea wapi nikupeleke?
Asante kaka, nipo sawa.
Mimi msamaria mwema tu.
Nashukuru kaka kwa msaada wako. Bye.
Du, kifaa kimeumbika hiki. Ah, kweli Mungu alitulia. Acha niende bana.
Kaka mambo, naitwa Jackie.
Nafurahi kukufahamu. Karibuni.
Asante.
Asante.
Samani fundi, tumeambiwa unamjua kijana,
Hapana, so kijana, ni mkaka fulani hivi mrefu mrefu, alafu pia anaonekana ni mcha Mungu.
tumeambiwa ni rafiki yako.
Kwa kweli mimi simfahamu.
Kwani kaka, wewe rafiki yako nani?
Rafiki yangu wa karibu ni Amos.
Ehe, huyo huyo.
Kwani kafanya nini?
Ah, hapana, ukionana naye msalimie.
Ah, basi sawa, haina shida.
Haya, poa kaka, bye.
Haya. Hawa dada vipi hawa? Wamemuelewa kijana ni? Utajua wenyewe. Odi, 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 odi. Odi, odi kijana.
Ah, karibu ndugu yangu.
Ah, asante mkuu.
Karibu kiti.
Asante sana.
Ngoja nichukue kiti.
Sawa sawa.
Ah, niambie ndugu yangu.
Ah, bwana mimi mwenzako nimekuletea taarifa hapa. Jana nilikuwa kijiweni pale. Kuna wadada wamekuja kwa nakulizia.
Mimi huyu?
Ndio wewe huyo unaongea nani sasa?
Ah, nimewakosea nini mpaka waniulizie?
Kwa vile mimi nilivyowaona kama wamekupenda.
Ah, sio vitu vyangu, si unaelewa Mungu kwanza.
Sawa, najua Mungu kwanza, ila mimi tu nimekufikishia ujumbe rafiki yangu.
Usijali, itakuwa wanataka wawe waumini wangu.
Ah, poa, lakini ujumbe tu nimekufikishia mwana.
Haya, sawa, karibu ndugu yangu. Habari yako dada?
Dada yako nani wewe unataka mshale ulala eti?
Unajua unaibisha jamii, unaibisha na jinsia yako hiyo ya kike.
Je, utumishi wako kule. Mjinga mmoja we.
Unajua Mungu anataka ubadilike na umtumikie.
Ife fala nini? Nazo. Acha tule mema kufa kwaje bwana.
Mungu, naomba umrehemu mtumishi wako, maana ajui alitendalo.